Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Natoa shukrani za dhati kwa wewe ambaye umechukua uamuzi wa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali. Katika maisha yetu ya kila siku kuna vitu ambavyo tunavitumia, maybe tunakuwa tumeviadapt ama maybe tumeambiwa na majirani zetu kwamba kitu fulani ukikitumia ni kizuri, lakini vitu ambavyo tunavitumia kwa afya zetu ni vizuri sana tukafahamu taarifa zake kiundani. Leo moja kwa moja nakuletea taarifa juu ya poda za Baby Johnson By. Unaambiwa usitumie poda hii wewe wala mwanao. Kwa sababu gani? Moja kati ya habari ambayo imeenea leo mitandaoni ni kuhusiana na poda ya Baby Johnson ambayo wazazi wengi sana wanaitumia. Na poda hii ni poda maarufu ya watoto ambayo pia hutumiwa na baadhi ya watu wazima, aina ya Baby Johnson. Kuanzia loti 22318 RB haitakiwi kutumika kuanzia sasa. Imeelezwa kuwa iwapo unayo basi acha kutumia mara moja, kwani si salama kwa afya yako na kwa afya ya mtoto. Na hii ni kwa mujibu wa kampuni ya Johnson and Johnson ambayo ilitangaza bidhaa hizo zirudishwe nchini Marekani. Hata hivyo, kampuni hiyo inakabiliwa na kesi nyingi kutoka kwa wanawake wanaodai bidhaa zake za Takam zimewasababishia kupata saratani, ambapo mpaka sasa kampuni hiyo ilikanusha. Mpaka sasa inatakiwa bidhaa 33,000 zilizoingizwa sokoni zirejee kutokana na kemikali iliyogunduliwa katika bidhaa hizo zilizonunuliwa kupitia mtandao. Chanzo cha habari ilikuwa ni BBC, kimetujuza kuhusiana na tahadhari hiyo ambayo watu wote wametahadhariwa. Ili kuendelea kupata habari zetu na taarifa mbalimbali kemkem ambazo zina ukweli na undani wa habari maalum, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hiyo iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kuhabarika na utakuwa ni mtu wa kwanza kupata habari zetu. Shukrani sana, panapo majaliwa tutakutana tena, na hii ni Za Leo TV, tutazidi kukujuza na kukuhabarisha. Shukrani sana, see you next time, na kutakia siku njema.